Lote lilikuwa lina ulezi kama huu ambao unaonekana hapa, lakini mbogo na viboko walikula.
Tupo hapa katika kijiji cha Magomeni Simba na tupo katika moja ya shamba ambalo tunaelezwa kwamba limeathiriwa vibaya na wanyama ambao wanatajwa kukimbia kutoka katika Ziwa Manyara, mita chache tu kutoka hapa, wanyama aina ya viboko pamoja na mbogo. Na kwa mujibu wa wakazi wa eneo hili, wanyama hao wamekuwa wakianza kushika doria na kurandaranda majira ya saa 12 jioni, na hivyo kufanya usalama wao na maisha yao kuwa katika hali ya hatihati.
Yaani kishafika saa 12 na madakika hatutoki nje. Mashamba yote yameharibiwa na hawa viboko. Tumekuisha hapa kijijini, hiki kijiji sasa hivi hakifai kwa ajili ya hawa wanyama. Unaweza ukasema ngoja nitoke niende kwa jirani, labda amepata uto tusamaki, nipate angalau hata kasabuni nikanunue. Huwezi kutoka. Utatokeje sasa na viboko amekisha kusimamia hapo nje?
Tunaishi kwa shida sana hapa. Hatuna uhuru kabisa kwa ajili ya wanyama. Ukitoka vibaya usiku unabebwa na mnyama. Tumeshindwa sasa kuelewa hii serikali, sijui inatulindaje, sijui inalinda wanyama zaidi, sijui ni sisi, tumeshindwa kuelewa.
Uchunguzi na ufuatiliaji wa kituo cha EATV saa moja kwa kushirikiana na maafisa wanyamapori kutoka shirika la hifadhi za taifa nchini Tanzania TANAPA umebaini ya kwamba kuongezeka kwa kiwango cha maji na kusogea kwa Ziwa Manyara kwa upande huu wa kaskazini mashariki pengine ndio sababu ya kitaalamu ya kihifadhi ambao unawasababisha wanyama hawa kupita katika makazi ya watu.
Wanyama hawa walikuwa na wanapita katika mwambao wa ziwa ambapo kabla maji hayajaa walikuwa wanaelekea katika eneo la Manyara Ranch na maeneo mengine, lakini sasa baada ya ziwa kujaa imebidi wala ile eneo ambalo walikuwa na wanapata chakula na makazi yao kwa ujumla limezibwa na maji. Kwa hiyo inasababisha wanyama hawa kupita kwenye makazi ya watu na kwenye mashamba ya watu. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaipata baada ya ziwa kujaa.
Nikiripoti kutoka hapa pembezoni mwa Ziwa Manyara, karibu kabisa na mji wa Mto wa Mbu, ni mimi Doto Kadosh, EATV saa moja.